Familia moja katika eneo la Mtwapa, kaunti ya Kilifi, sasa inadai haki baada ya mama na wanawe wawili kuchomeka na gesi pindi tu baada ya kuinunua kutoka kwenye kituo cha kuuzia gesi.
Inasemekana kwamba kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa Judy Kanana na wanawe wawili wamesalia hospitali wakiuguza majeraha, huku juhudi zao za kupata majibu kutoka kwa wahusika na hata idara ya polisi zikiambulia patupu. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki anatupasha kwa kina masaibu ya familia hiyo.
Kitandani katika hospitali kuu ya Pwani, Judy Kanana ni mwenye machungu na maumivu tele. Kando yake ni mtoto wake mwenye umri wa miaka 8. Uchungu umemzidi. Wawili hawa wanauguza majeraha iliyosababishwa na kulipuka kwa mtungi wa gesi baada ya kuununua.
Nikafix ile gesi tu vizuri, alafu nikabandika maji nipike uji. Kuiwasha within 1 minute ndio ikalipuka, ndio nikachomeka. Mimi nilikuwa table room, watoto walikuwa bedroom wamelala. Chomeka miguu yote miwili na mikono, na yule mdogo naye alikuwa amechomeka tumbo.
Mtoto wake wa miezi 3 hawezi kumnyonyesha tena kutokana na majeraha aliyopata.
Ikanibidi sasa ni mtoto aanze kunywa hayo maziwa ya unga. Alafu huyu naye ndio shule ilikuwa imefunguliwa.
Na kinachomuuma kichwa zaidi ni kuwa safari ya kutafuta haki imefifia, wakidai kufokewa na mmiliki wa kituo cha mafuta walikonunua gesi hiyo.
Hali ni ngumu sasa, sitoki hospitalini, mimi nimekuwa kama mgonjwa, kazi tulifunga. Mimi kila wakati niko hapo hospitali usiku na mchana.
Bosi wa hapo ambaye anaitwa Bravin alisema hawa hakuna kuchomeka, wamechomeka, na akaambia askari ni mstaki mahali pale nataka, na yeye hakuna kitu nitamfanya.
Kulingana na mmiliki wa kituo hiki tuliyempata ila akadinda kuzungumza nasi kwenye kamera, anailaumu kampuni kuu inayotengeneza gesi hiyo, kwani yeye huletewa gesi, lake kuu ni kuwauzia wateja.
Iliniuma roho kwa sababu hata angesema tu angalau pole peke yake ingetosha.
Juhudi za kupata majibu kutoka kampuni ya Kenol Kobil inayohusishwa na kisa hiki kupitia mkuu wa afisi ya Kenol Kobil Jackson Kea ziligonga mwamba baada ya kukwepa mawasiliano nasi. Na katika kituo cha polisi cha Mtwapa ambapo kesi hiyo ilifikishwa, pia mkuu wa polisi anaonekana kutotoa mwanga kuhusu kesi hii ambayo inatia kisunzi familia hii changa baada ya juhudi za kumtafuta kwa zaidi ya wiki moja bila mafanikio. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.